Karibu Tuzo Online.
Bila shaka kila mmoja alikuwa akimsubiria mwamuzi mstaafu Osman Kazi, ambaye huyu ni mwamuzi ambaye alikuwa na beji ya FIFA kuzungumzia kile ambacho kilitokea hapo jana kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Orlando Pirates. Kila mmoja amezungumza kile ambacho anakiona kwake ni sahihi, na wachambuzi wapo ambao wanakinzana juu ya kile ambacho walikuwa wakikizungumza. Kubwa ni kuhusiana na penalti ambayo waliipata klabu ya Simba kwenye mchezo wa hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Wapo ambao wametazama video mara mbili mbili na kutazama na kuona namna gani inaweza kuwa penalty, lakini pia wapo ambao bado wanaendelea kubisha kuhusiana na penalty. Lakini nawe unaweza kutuambia jambo gani ambalo unaliona kuhusiana na penalty ile, tuambie kwenye comment section hapo chini. Lakini hapa sasa ni kuambie kile ambacho Osman Kazi ameweza kukisema kuhusiana na penalty hiyo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Osman Kazi anasema, mtu kadri umri unavyoongezeka kuna vitu hupungua mwilini. Jambo la kwanza, nguvu ya kutazama kitu kwa usahihi hupungua. Haishangazi hata kidogo kocha msaidizi wa Orlando Pirates anapolalamikia maamuzi ya tukio la penati la wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya CAF Confederation Cup mwaka 2021-22 Simba kwenye mchezo wa robo fainali iliyopigwa siku ya mashindano matakatifu barani Afrika ya Qur'an tukufu ambayo yaliandaliwa na taasisi ya Al-Hikma Quran Competition chini ya usimamizi wa Sheikh Nurdin Kishki kuwa haikuwa halali. Naam, sishangazwi na matamshi hayo kwa mtu wa aina yake ambaye majuzi tu alisikika akiyaponda mashindano ya AFCON kuwa hayana thamani ukilinganisha na ligi kuu ya South Africa ambayo inafahamika kama PSL. Ama kweli kadri mtu unavyozidi kuongezeka umri kuna vitu vinazidi kupungua. Akamtaja pale Mandla Sikazi, bila shaka ana haja kupimwa uwezo wa kutazama. Akaishia hapo. Hayo ni maneno ya Osman Kazi, lakini tusubirie kwenye kipenga tuone yeye atakuwa amelijadili vipi swala hili. Usisahau kusubscribe na kucomment hapo chini, lakini pia kutuachia maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea. Kubwa ni kuhusiana na penalty ambayo wameipata klabu ya Simba.